Stendi ya Mwenge mpaka sasa hakuna mtu ambaye frame hajachukua. Sasa watu, ili nataka niliweke clear, yaani kila mtu unayemuona kwenye ile stendi pale stendi ya Mwenge, kila mtu frame kaichukua na kailipia kwa mujibu, kwa sababu zile frame zimeombwa kwenye mfumo wa poto wameomba, na kila mtu aliyekuwa na sifa kwenye mnada kashinda. Kwa kama ameshinda kailipia. Sasa tunakuja unaweza ukapita hapo ukakuta frame moja au mbili hazijafunguliwa. Sasa hii tunasema mtu kakimbilia fursa, aidha anajipanga, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishalipia kwa mujibu wa sheria na taratibu huwezi kumfukuza kwenye frame kwamba toka sasa tunampa mtu mwingine, kwa sababu kwanza kashinda, lakini la pili ni fursa yake yeye. Sasa kwa maana ya ufanyaji wa biashara, nafikiri sasa kwa mliopita hivi karibuni mmeona walio wengi frame wameanza kuzifanyaje, kuzifungua na wanafanya biashara na stendi imeendelea kuchangamka. Sasa niseme tu Watanzania sisi tunashukuru sasa tumeanza kuamka kukimbilia fursa. Mtu anaweza akashika fursa huku akijipanga kimtaji. Sasa niseme na nafikiri tumebakiza kama mwezi mmoja. Baada hapa nafikiri mikataba yao itaisha. Watu wataomba tena. Sasa wakiomba tena, maana yake niwaombe tena, kama mtu anaona ameiachia frame ni fursa, tutaitangaza tena kwenye mfumo, watu wataomba. Lakini kama wale ambao wana sifa wanaendelea wanataka kuilipia, wataendelea kuzilipia. Kwa mimi niombe tu kwa maana ya ujumla hata frame za uwanja wa mpira nazo pia zimechukuliwa zote na watu wamelipia. Sasa unajua kulipia ni jambo lingine, kuja kufanya biashara ni jambo lingine. Na tulishakaa nao wafanya biashara wanasema wengine wameagiza mizigo, wengine wanajipanga. Sasa unajua mtu anapojipanga hawezi kutoa siri zote kwamba anajipanga kwa mfumo gani. Mwingine anaweza kama process mkopo akwambii, maana zile zinakuwa ni vitu vya mtu ndani. Lakini hakuna frame ambayo haina mtu. Hii lazima niliweke wazi. Yaani frame zote zimeshajaa zina watu. Sasa kama unaona kuna mbili au ambazo unaona hazijafunguliwa, basi ujue ni swala la mtu sasa binafsi. Na sasa huwa hatupendi sana kuingilia mambo binafsi ya mtu, kwa sababu mwisho wa siku ukija kwenye sheria ya mnada, mtu akishinda manake anastahiki ya kuweza kuihost hiyo frame mpaka muda wake utakapoisha. Maana ukicancel basi uanze kucancel kwenye mfumo, kitu ambacho sasa kwa mujibu wa sheria unakuwa hujamtendea haki. Na kwenye kujipanga kwenye mifumo ya biashara, nafikiri kwa sisi ambao tunajua biashara unaweza ukawa umeweka shelf dukani kwako, lakini huna bidhaa. Kwa hiyo inabidi ufunge hicho chumba, ukajipange kwamba nitafute sasa bidhaa nazipata wapi, unakuwa unajua kabisa hapa mimi nataka niuze bidhaa hizi. Kwa mpaka uanze kupata huo mtaji wa kwenda kuweka, maana yake hiyo ni process nyingine. Lakini kwa ujumla sijapata changamoto yoyote kuhusiana na hizo frame, kwamba labda mtu kaja kalalamika kwamba bana kwa nipa na shida, hapana. Lakini pia niseme watu hususa wenye magari ambao wamepangia hiyo route ya Mwenge waendelee kuchangamkia hiyo fursa, kwa sababu kuna mahali itafika nafasi itakuwa ni chache kabisa. Sasa zikiwa chache wasije wakasema na sisi tulikuwepo lakini tumepishana na hii fursa. Una gari moja, hebu anza kulichomeka chomeka hapo ili jina lako tujue lipo, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania hii mnavyoiona sasa hivi sio ile ya zamani. Kila mtu anaangalia fursa iko wapi. Sasa kama tunawaambia watu jamani, tuna fursa, tuna fursa, zikishafungwa basi ujue kabisa huwezi kuipata tena. Maanake ukiangalia sasa hivi hata wasomi wenyewe wameingia sana kwenye biashara. Sasa tuombe sana hii grupu la wasomi linakuja lina advance kibiashara na grupu lingine linakuja nalo lina advance kibiashara. Kwa fursa hizi tuzichangamkie kwa ujumla wake. Kwenye maisha yoyote yale, hususa sisi ambao tuko kwenye taasisi, fursa lazima tuendelee kuzifungua, kwa sababu tusipokuwa tunafungua fursa sasa hivi, tutakapofika miaka ya 2040 tutajikuta mwisho wa siku fursa ambazo tutakiwa tuzifungue wakati huu hazijafunguliwa, tutaulizwa maswali. Niseme hivi, kufunguliwa kwa stendi ya Mwenge manake ule ni mradi wa kimkakati. Manake kwanza umetoka kwenye fedha za ndani kupitia mkurugenzi wetu Hanifa pamoja na baraza la madiwani waliruhusu ile stendi ijengwe pale. Tu ni kwamba wafungue fursa za kiuchumi kwenye eneo la Kinondoni. Sasa tukifungua fursa moja haimaanishi ile fursa nyingine ifungwe. Nafikiri mpaka sasa tuliomba magari 300 kwa maana yaingie stendi ya Mwenge. Mpaka takwimu za juzi tuna magari yasiyopungua 160 yanayo flow pale. Sasa unaweza ukaona tulianza na magari 10, sasa hivi tuna magari 160, na maana yamebaki magari machache kukava kwa magari 300. Sasa hatuwezi kufunga stendi yoyote ile, aidha ni ya makumbusho watu wanavyozungumza kama mnavyosema, kwa sababu tunahitaji kufungua fursa nyingi sana, kwa sababu tunaongezeka moja, lakini pia ukiangalia mahitaji ya huduma kwa maana ya usafiri na biashara.
Bado yanahitajika kwenye maeneo yetu. Sasa tukisema niseme tu ndugu zangu, labda nitoe tu mfano nyewe ndugu zangu waandishi wa habari. Mfano leo umejenga nyumba mpya, alafu ile ya zamani uliyokuwa unaishi unasema sasa hii labda niivunje, inawezekana? Kwa unakuta ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mimi niombe tu kwamba nitoe wito kwa wananchi kwamba haya mambo manispaa ya Kinondoni inayofanya na nchi kwa ujumla ni kuhakikisha fursa zinafunguliwa kila eneo ili kila Mtanzania apate fursa kwa ukaribu alipo. Sasa mtu mfano wa Mbagala akifika Mwenge pale anachukua gari yake moja kwa moja anaondoka. Sasa niambie, ukisema uvunje labda stendi moja ibaki stendi nyingine ni kwa manufaa gani? Kwa sababu pote maeneo yetu mnayozungumza serikali imeweka fedha. Sasa lazima tunahakikisha kwamba tunafungua fursa kwa mujibu wa uhitaji. Sasa niseme uweze kusema soko labda mfano useme soko la Tegeta lifungwe kwa sababu ya Tandale kufunguliwa. Hapana. Tunahitaji kupambana na fursa, tuzifungue kadri tunavyoweza hata zitufikie miguuni, ili mwisho wa siku Mtanzania asipate shida kupata huduma kwenye mazingira anayoishi. Hilo naomba niseme tu kwa sababu ukiangalia sasa hivi Mwenge, sisi Mwenge tunaihesabu kama ni kituo ambacho ni kitovu cha biashara kwa maana ya coverage ya Kinondoni. Sasa uwekezaji ule kama serikali inaruhusu kwamba tuendelee kuwekeza fursa, sisi ni wakati wa kutia moyo na chachu kwamba na fursa ipatikane na sehemu nyingine. Kwa mimi niseme tu ile stendi mnavyoiona sasa hivi inaenda kushamiri kuliko vile ambavyo tulikuwa tunaiona, na baadaye sasa tutahitaji kujenga nyingine. Tutaulizwa tena bana, sasa tunaona tujenge stendi nyingine katikati ya Bunju na Mwenge. Tutakuja kuulizana hapa tena kwa sababu ya uhitaji ambao upo, na ndio maana tunasema hakuna siku sisi tunakataa fursa. Fursa inafunguliwa kwa sababu tunaongezeka kama Watanzania na watu wanaona macho. Mfano sasa hivi pale tu kuna watu wanauza internet. Sasa hilo wazo la internet miaka ya nyuma lilikuwepo, si alipo? Ni nini? Ni dunia inavyobadilika. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu pale amekaa tu unafikiri huyu mbona amekaa hapa, lakini mwenza anauza internet. Anauza internet na maisha yanaenda. Sasa nini? Zote hizo ni fursa ambazo watu tunajaribu kuwatengenezea watu wa serikali inatengeneza kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo niombe tu stendi zitaendelea kuwepo na tutazisimamia. Na kama kuna jambo ambalo sisi kama manispaa na kupitia viongozi wangu ambao ni mkurugenzi wangu na baraza la madiwani wana kiu sana kuhakikisha kwamba hizi fursa tunazozifungua Tanzania wazichangamkia.
KM Online TV.